Shukuru kunikumbusha namba 6. Kwa kweli kwa sasa hivi ni kauli mbiu yetu pia, kwa sababu hatuna mechi hapa katikati, lazima namba 6 tunaiongelea. Namba 6 tunaiongelea kwa namna gani? Kwanza ni namba ambayo ni kama ilitelekezwa, ni namba ambayo ni kama iliachwa, kama ni mke yani kaachwa na mume wake. Sasa kwa sisi kama sisi tumeamua tuiheshimishe namba 6, tumeiamua tuipe haki yake namba 6, tumeiamua tuipe urithi namba 6. Kwa nguvu zetu zote, kwa maarifa yetu yote, tutaangalia namna ya kuichora namba 6, hiyo kwa kudownload ile kwa ma artist, lakini tupate 6 iliyo bora.
Sita, lakini sio ile.
Iliyo bora. Lakini sio ile, itakuwa ni 6, lakini 6 ya kitofauti.
Wewe ukiangalia, na niliona kwenye peji pia ukatuma hata nani, unasema kwamba nani ni nani avae namba 6. Wewe ungependa nani zaidi wewe kama wewe, yani mchezaji wa aina gani akavaa jezi namba 6 ambaye alikuwa anaichezea Feisal sana?
Kwanza namba 6 nitamani iwe ya mtu mgeni. Inawezekana hata hajawahi kutokea kwenye hii nchi. Inawezekana hata kabila lake lisijulikane. Inawezekana hata nchi aliyotokea isijulikane, lakini siku ya utambulisho na utambulisho wake utakuwa uliotukuka. Na tunaamini tutampenda na tutamheshimu, maana tumeanza mwanzo sana kumheshimu huyo mtu. Huko aliko atambue kwamba 6 inaheshimiwa, 6 inasubiriwa, 6 ni ya kitaifa.
Ukisema cha nini?
Utakipata lini? Wengine wanasema watakipata lini? Ndio.
Lakini hiyo kauli ya kusema cha nini wengine watakipata lini? Ukiangalia nyinyi mlisema kwa Feisal namba 6, mlisema ya nini, lakini hatimaye Azam wakasema wao watakipata lini, wakakichukua. Hicho unazungumziaje?
Maisha ni haya haya, hakuna maisha mengine. Cha thamani nilichonacho sasa hivi kikipotea, kuna mtu mwingine pembeni ataona ni cha thamani, lakini na mimi hapa bado nasubiria thamani yangu. Umenielewa? Ndio.
Bwana, umefarijika vipi baada ya kuona takwimu za pesa zikiwa zinaorodheshwa pale kwa Yanga Africans na hatimaye kufika kikomo na bajeti ikasomwa rasmi?
Feisal, mama alisema Feisal ni kijana wetu. Feisal ni mtoto wetu. Ukimchanja Feisal, damu yake itakuandikia Yanga. Always tutakuwa na yeye, tutakuwa supported na yeye hata kama ametuacha katika na mazingira magumu kidogo, lakini bado yule ni mwananchi na tutakuwa naye. Hata ukimuuliza kadi yake inawezekana mpaka sasa hivi ipo hai. Ndio.
Leo hii pale ukiangalia bajeti ya uwanja imeshatoka, mama ameamua kutoa. Unamwambiaje Mama Samia Suluhu kwa ile? Naona mkipiga sana makofi kwa mama, pongezi kwa mama kujitolea nafasi. Kwani tayari mshakabidhiwa uwanja?
Hatujakabidhiwa, lakini kauli ya mama siku zote haina upinzani. Atakalosema mama kwa mtu yoyote ndani ya Tanzania lazima atii. Mama tunamshukuru sana kwa namna ambavyo amekuwa akitusupport. Sio jambo la uwanja tu, ametusupport vitu vingi. Kwa mara ya kwanza timu inapewa ndege tena zaidi ya mara moja free, haijawahi kutokea. Tumepata marais wengi wazuri sana sana, lakini kwa maamuzi haya mama popote alipo, Mungu ampe maisha marefu. Popote alipo mama, Mungu amtunze. Popote alipo mama, Mungu aendelee kumpa hekima na atufikishe Watanzania kule Mungu anataka.
Kuna nini la kumwambia Rais Engineer Hersi Said?
Kwanza tunajivunia kuwa na rais. Ukimwacha Mama Samia, rais mwingine anayefuata anayeongoza umati mkubwa wa watu, anayeongoza maelfu ya watu ni Engineer Hersi Said peke yake. Rais wa pili Tanzania wa klabu. Kwanza ni mmoja, rais ni mmoja wa klabu tunaye Tanzania, na ni yeye anayeongoza watu maelfu maelfu, sema ni mamilioni, kwa utashi wake na maarifa yake. Kuna siku alisema hatumii mavazi katika kufanya maamuzi, hatumii, anatumia akili. Hata angevaa kaptula, hata angevaa kitu chochote.
Naona siku ile alivaa suruali imechanika chanika.
Wakasema sana, hata mama mdogo wakasema sana, lakini kaka akawajibu akasema suruali haiwezi kufanya kazi. Kichwa changu na maarifa niliyojaliwa na Mwenyezi Mungu na niliyopata katika kitabu ndiyo yanafanya kazi.
Naona thank you kwa Bernard Morrison. Wewe kama shabiki wa Yanga Africans umefurahia kiasi gani ama umeumia kiasi gani mchekeshaji wa klabu ambaye alikuwa akitoa mchango mkubwa zaidi ukiangalia kwa wachezaji, kwa mashabiki pia akiingia vituko vyake. Wewe kama wewe Na hivi sasa Morrison hayupo tena kwenye vituko kuitumikia Yanga Africans. Hii thank you ulipoisikia uliipokeaje zaidi?
Kwa mawazo yangu Morrison hakuajiliwa kwa ajili ya kutuchekesha. Hakuajiliwa kwa ajili ya kugomea sabu, hakuajiliwa kwa ajili ya kuvua nguo au kufanya tendo lolote ambalo ni utovu wa nidhamu. Morrison alisajiliwa ili afanye kazi kwenye uwanja. Hiyo ndio kazi yake. Mambo mengine tulikuwa tunayaona. Kipaji cha Morrison ni kikubwa, hakuna anayekataa, lakini pia nidhamu yake kwa wastani fulani inakuwa sio nzuri. Ni kazi bure kama utakuwa na kipaji hauna nidhamu, mahali popote lazima utafeli.
Umemsikia thank you Ambundo?
Nimesikia hiyo, nimeibless hata mimi. Ndio.
Kuondoka kwa Ambundo umefurahi?
Nimefurahi. Sio kama nimefurahi sana, lakini imefikia mwisho na anapaswa kuendelea na majukumu mengine, aende.
Je, kesho na kesho kutwa ukasikia thank you, thank you, thank you captain wa Yanga Africans, tunamzungumzia nani hapa?
Nondo Mwamnyeto.
Unajisikiaje zaidi?
Hilo litakuwa pigo, na tunavyoona kaka akafanya kazi kubwa sana. Lazima wananchi tutamlinda. Lazima viongozi wanaona juhudi zako na kile unakifanya ndani ya timu. Wanaona kwa macho, wanaona kwa kusikia. Hakuna mtu ambaye ni mzuri na bado anahitajika akaachwa. Watakaa mezani, kama wanaridhia aendelee, ataendelea, na kama wanaona hapa iwe mwisho, ataendelea na maisha yake mengine.
Mzee wa kutetema ikitokea thank you, maana bado mpaka hivi sasa unajisikiaje?
Yanga haitawahi kuwa na mchezaji atakayeishi maisha yake milele. Hatuna mchezaji hata mmoja atakayeishi wala kocha atakayeishi milele. Wanakuja kwa kupita, tutawatumia, watatutumia na wataondoka. Ndio maana tunaweka mikataba ya miaka 2 au 3, tukijua kwamba kwa huu muda tutaona kipaji chake, na tukiona anafanya vizuri tutaendelea kumpa kipindi kingine, na tukiona tunayotazamia tuyapati, basi ataendelea na maisha mengine.
Mama Yanga, Mama Yanga, ile mama Yanga, asante sana.
Mama Yanga, Lemomo Yanga, asante, asante.